Makamishna watatu wa tume ya IEBC wamejiuzulu. Watatu hao wakiwemo naibu mwenyekiti Consolata Nkatha, Paul Kurgat na Margaret Mwachanya wanasema hawawezi kuendelea kufanya kazi na mwenyekiti Wafula Chebukati, wakidai ameshindwa kuwaongoza ipasavyo.
Tume ya uchaguzi nchini IEBC inakabiliwa na changamoto si haba. Mambo yanayoshuhudiwa kwa sasa ndani ya tume hiyo yakiharibika hata zaidi baada ya tangazo hili.
We regret to announce our resignation from the Commission with immediate effect.
Makamishina watatu, naibu mwenyekiti Consolata Nkatha Maina, Paul Kurgat na Margaret Mwachanya hii leo wakiamua kuondoka, hatua wanayosema imechangiwa pakubwa na mwenyekiti wa sasa Wafula Chebukati.
For far too long and way too many times, the Commission chair has failed to be the steady and stable hand that steers the ship in difficult times and gives direction when needed. Instead, under his leadership, the Commission boardroom has become a venue for peddling money, misinformation, grounds for brewing mistrust, and a space for scrambling for and chasing individual glory and credit.
Minong'ono na utata katika tume hii ilianza kushuhudiwa pindi mwenyekiti Chebukati alipowasilisha ripoti ya uchunguzi mbele ya makamishna na kupendekeza afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Ezra Chiloba kupewa likizo ya lazima ya miezi 3 ili kuwezesha uchunguzi dhidi yake kufanyika. Ni hatua iliyopelekea makamishna Nkatha na Kurgat kulalamika wakisema Chiloba hakupewa nafasi ya kujieleza, Mwachanya akikosa kikao hicho kwani alikuwa mjini Dubai kwenye shughuli ya kiserikali. Juhudi za Chiloba za kuwasilisha ombi mahakamani kupinga likizo yake ya lazima pia zikigonga mwamba baada ya mahakama ya ajira kutupilia mbali ombi hilo. Na kwa tume iliyoanza na makamishna 7 ambao walisalia 6 baada ya kamishna Roselyn Akombe kujiuzulu mwaka jana, Mwachanya aliyezungumza kwa njia ya kipekee na runinga ya Citizen amefichua zaidi na kurejelea kauli za Akombe.
Ukweli ni kwamba nakumbuka kuna wakati mmoja nilienda mkutano wakati tu tumeteuliwa, na mwanasiasa fulani akawa anasema nyote tumeshawa profile. Vile watu walikuwa wanasema kila mmoja wetu alikuwa na mahali fulani anaegemea, ni kweli ama ni uongo?
Na hii leo makamishna hawa watatu wakiamua kuiaga tume ya IEBC. Mwenyekiti Chebukati hata hivyo amesisitiza hajapokea barua zozote za kujiuzulu kutoka kwa watatu hawa, akieleza kwamba amepokea taarifa hiyo katika vyombo vya habari. Tume hiyo inahitajika kisheria kuwa na wanachama 5 kwa chini kabisa ili kutekeleza majukumu yake. Makori Ongechi, Citizen Nipashe, Nairobi.